Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo nimeungana na YouTubers wawili, Cook with Raniyah na Mapishi ya Zanzibar. Mimi nitapika keki ya chocolate na cream yake kwa njia rahisi sana, na Cook with Raniyah atapika keki ya zebra na Mapishi ya Zanzibari atapika keki ya mdalasini. Usisahau kusubscribe katika chaneli zetu zote na kuangalia video mpaka mwisho. Makinika nasi hadi tamati. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji maziwa kikombe kimoja, kokoa isiyo na sukari robo tatu ya kikombe, unga wa keki vikombe viwili, na ikiwa hauna unga huu utatumia unga wa ngano vikombe viwili, na utaweka na baking powder kijiko kimoja chakula, sukari vikombe viwili, baking soda kijiko nusu kidogo, kahawa ya moto robo tatu ya kikombe, ama unaweza kutumia maji ya moto, chumvi kidogo sana, mayai matatu, vanila. Nimetumia vanila ya unga ama unaweza kutumia arki ya vanila ya kawaida. Na mwisho kabisa utahitaji mafuta kupikia kikombe nusu. Katika miksa yako kwa kutumia kichungio tutaanza kuweka vitu vyote vikavu. Utaweka unga wako wa keki vikombe viwili, kokoa robo tatu, arki ya vanila nimetumia unga ama unaweza kutumia arki ya maji, sukari vikombe viwili, chumvi kijiko nusu kidogo na baking soda kijiko nusu kidogo, ila sio lazima ikiwa utatumia unga huu wa keki, na utachuja kila kitu katika miksa yako. Na kisha utachanganya takribani dakika moja mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Katika jagi lako la kiasi utaweka mayai matatu, mafuta kupikia kikombe nusu, utaweka robo tatu ya kahawa ya moto ama unaweza kutumia maji ya moto, na maziwa kikombe kimoja, na utachanganya kila kitu vizuri. Alafu utamimina katika mchanganyiko wako wa unga, utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Baada ya dakika 5 hivi mchanganyiko wako unatakikana uwe kama hivi. Kwa kutumia mwiko ama spatula utachanganya kila kitu kuhakikisha kila kitu kimechanganyika vizuri. Na kisha utamimina katika baking pan ama katika chombo ambacho kinaweza kuingia katika oven. Hakikisha umekipaka mafuta ili keki yako isishike chini. Na kisha utaweka katika oven ambayo tayari iko moto, na utaoka kwa moto wa 180 kwa dakika 50 mpaka jisaji moja mpaka keki yako iive, ama unaweza kuoka katika makaa. Huku keki yetu ikiwa katika oven, tutatengeneza krimu yetu ya chocolate. Mahitaji, utahitaji chocolate chips ama unaweza kutumia dark chocolate gramu 250 na maziwa mazito gramu 250 ambao ni sawa na kikombe kimoja. Katika sufuria yako ya kiasi utaweka chocolate chips pamoja na maziwa mazito kikombe kimoja, na utawacha iyayuke huku ukikoroga mpaka iwe nzito. Hakikisha moto wako ni mdogo, utaendelea kukoroga mpaka chocolate yako iyayuke. Krimu yako ya chocolate ikishakuwa nzito kama hivi, basi krimu yako ya chocolate iko tayari na utatoa katika moto uweke kando ipoe. Na baada ya jisaji moja, keki yangu ya chocolate iko tayari kama unavyoona katika video. Imepasuka kwa sababu niliongeza baking powder. Nilikuwa na tashwishi kama unga wangu hauna baking powder, Lakini hakuna neno kwa sababu tutaweka cream na keki yetu itakuwa iko sawa. Na kama unavyoona katika video, keki yangu imeshapoa na nitaitoa katika container na nitaweka katika kibao ili niweze kupamba keki yangu. Na kama unavyoona katika video, nimeshakata kipande cha juu kilichopasuka ili keki yangu ipate kuwa sawa. Alafu nitakata keki yangu mara mbili kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kukata keki yako mara mbili, kisha utatoa keki ya juu na utaweka kando, na sasa ni wakati wa kupaka keki yetu cream. Alafu nitachukua keki yangu na nitaweka katika sahani ili niweze kuweka cream. Kwa kutumia spatula nitaweka cream na kisha nitatandaza cream yangu kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kuweka cream, kisha utachukua kipande cha juu cha keki na utaambatanisha keki yako polepole na kwa makini. Na mwisho kabisa nitaweka cream iliyobakia na nitaitandaza vizuri kwa kutumia spatula ili cream ipate kuenea vizuri. Ukishamaliza kuweka cream yako, kisha utachukua serviette ama kitambara na utafuta cream iliyo pembeni ili keki yako ipendeze na iwe safi. Na mwisho kabisa nitapamba keki yangu kwa kumwagilia hivi vijiperemende. Unaweza kuvipata katika maduka ya keki ama katika supermarket, na keki yangu ya chocolate itakuwa iko tayari, haina zaazaa nyingi. Na keki yangu ya chocolate iko tayari kama unavyoona katika video. Nimeipamba simple, imependeza. Nitaweka katika friji ili ipate kushikanika vizuri, na ikiwa hauna friji utaweka pahali pasipo na joto ili keki yako ipate kushikanika vizuri. Nimeweka keki yangu kwa masaa 4 katika friji, na sasa nitakata keki yangu ili upate kuona jinsi keki yangu ilivyookeka na jinsi keki yangu ilivyo laini. Na kisha nitakata vipande vitatu vya keki kama unavyoona katika video, na nitatoa kipande kimoja ili upate kuona jinsi keki ilivyo laini. Yaani keki hii ilikuwa tamu tamu sana. Andaa keki yako kwa kikombe cha maziwa ama chai na enjoy keki yako ya chocolate. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine za keki, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuangalia recipe zingine, na usisahau kuangalia keki ya zebra kutoka kwa Cook with Raniyah na keki ya mdalasini kutoka kwa Mapishi ya Zanzibari. Asanteni tena na kwaherini.